Hapana.
Kaka Samba, vipi hali ya mpenzi wako Jamila?
Achana masuala ya Jamila. Jamila sio mwanamke.
Nimejua tu kwa sababu we ni mkorofi.
Hata pia ni mkorofi.
Siwezi nikawajulia Irene.
Safi.
Maana acha nikae kimya. Sasa mbona kaka Prince amekaa leo?
Anajifikiri ni mlango wa kurudia. Hivi yupo ndani anarudi. Sawa. Sasa anaambia kuhusu nani? Kuhusu mwanamke mmoja hivi. Unajua nampenda sana yule mwanamke na kama ndio hivyo minaja yule.
Ah, bana.
Unaanza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Waalaikum salam.
Asante, vipi hali?
Safi.
Alhamdulillah.
Kheri.
Poa.
Dada mwenyewe, vipi hali?
Alhamdulillah.
Bwana pokea kifurushi.
Mzima? Bana, subiri kwanza. Ndio sijasahau unajua.
Ahadi yangu.
Ah, viwili na mchango kimoja.
Asante.
Ah, hebu weka ndani bana.
Basi nigee.
Acha uvivu bana, weka ndani.
Kwa mimi kifurushi afu nampatia ndizi huyo hapo.
Weka ndani huko bana, vipi?
Ubaguzi nakwambia. Wewe unitaki tu nipende nishakwambia.
Vipi hali lakini?
Salama.
Mzima?
Habari ya kazini?
Alhamdulillah, si haba unajua dada. Dogo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona fresh hizi zinazidi. Au nagusa ila sana.
Amna dada yangu, ile jua ile. Kweli jua ile.
Unajua jua gisi nafanyaga mtu awe mweusi, lakini wewe unazidi kuwa fresh.
Kama wewe vile.
Acha kwanza nikakule. Tuchangie basi.
Mimi niko vizuri unajua. Samba, hajafika bado Moses?
Naam. Moses bado.
Eh. Da, huyu jamaa bahili sana rafiki yangu.
Kwa mimi simu. Kwa mimi simu. Kadogo tu, kadogo.
Eh, mwacha ubahili bwana.
Sitaki mgeni, sitaki.
Kadogo tu.
Sitaki.
Mimi niko zangu ndani dadi.
Haya.
Sasa nitoke mlangoni bwana. Vipi?
Wewe nipende tu. Naomba kadogo.
Yaani ndio yako tu imekauka juu ya ndizi yangu tu.
Basi wewe nipe.
Lakini sikupi chochote. Kata.
Hivi au hivi? Basi hivi.
Wewe. Mbona unachukua kikubwa? Si nitarudia tena kukupa.
Utanipa. Bwana Prince. Nakwenda msama nani? Moses huku.
Wewe malizana naye huku.
Acha kwanza nikafishe masahani.
Sawa bwana.
Unaona?
Mm.
Ndo kunimbia huko.
Ah, bado sijaimba.
Aya, niimbie sasa.
Kwa hiyo unataka nikuimbie nyimbo gani?
Yoyote.
Yote. Kichina, Kihindi, Kiswahili, Kirundi.
Yo, nimekwambia yoyote.
Yote unataka wewe.
Yeah.
Ambao unataka mimi. Ah, nikuimbie nyimbo gani vile? Ndani ya moyo, kiukweli baby I love you. Ntaumia moyo mami ukinisahau. Kama mapenzi.
Na mimi siwezi nikakusahau. Tayari hapo.
Ah, sasa tatizo una nani? Unapoteza muda tena.
Nafanya nini? Niimbie sasa, ega nimengojea.
Ah, lakini sijajua unataka nikuimbie lugha gani? Kihindi, Kichina, Kirundi.
Yoyote. Yoyote. Unanihesabia lugha, nikwambia yoyote.
Ah, lakini usinicheke nikishindwa.
Nitakucheka aje. Wewe imba. Usiniambie unajua kuimba. Imba sasa.
Mimi nikiimba naona utaimba na wewe pia.
Hivyo hivyo.
Ah, tunaanza sasa kwangu. Ndani ya moyo kiukweli baby I love you. Ntaumia moyo mami ukinisahau.
Nikija kusahau na hapo utafanya nini?
Ah, ukinisahau ndo najua kabisa.
Siwezi nikakusahau wewe tena.
Kweli.
Yeah. Endelea sasa unaimba.
Kama mapenzi ya asali ndani ya moyo nishanogewa. Baby kuwa na imani, mabaya yatatokea. Ndani ya moyo, baby I love you.
Nasikia hadi nasikia raha.
Taumia moyo ukinisahau. Kweli.
Ona vitu vyako.
Alafu kuna ingine tamu nakuwaga nayo inaitwaje ile? Aorera watasema mengi ya kuhusu mimi.
Hiyo naipendaga.
Aorera usiwafate mamie.
Imba sasa tusikie.
Ah, tatizo
Anza kwanza, anza hiyo naipendaga sana.
nianze. Napendaga sana.
Naipendaga sana, ngoja kwanza nikae vizuri. Imba sasa tusikie.
Vyetu hata kama kidogo ametupa manani, sitopenda nikone mesimama na bakuli mgongoni, hata nikirudi kutoka kazini nikukute chumbani, sizurura tatone, mwisho wako ni kufika sokoni. Mungu akuepushe na mafisadi wa ndoa, Mungu akuepushe na mafisadi anga. Oh, wakiomba chumvi wape, wakionyesha meno chekana, siri za ndani uzifiche, kiona rungurungu timanana. Ni bora walindondo kuliko walimwengu, wataweka kinyongo. Oh, oh. Aorera watasema mengi ya kuhusu mimi, aorera usiwafate mami, aorera. Umesikiaje? Tamu?
Unajua sana. Hiyo naipendaga ndio maana nimepigia makofi.
Ah, wapi? Kweli.
Oh.
Aya, tunaingia zamu kwa zamu na unataka uniimbie.
Yeah, unataka yaje?
Mimi yoyote tu.
Mimi nitakuimbia ya nini? Ya kidini? Si nitakuimbia muziki. Unajua mimi sipendagi muziki.
Ina maana umenishangilia unafiki, si ndio?
Unataka nikuimbie Jux?
Ah, Jux bana, wakati niimbe mimi.
Kwa hiyo sasa unataka nikuimbe wewe? Nimesema hivi unataka nikuimbie muziki wa Jux?
Waje.
Wowote tu.
Ah, niimbie.
Tuone muziki gani. Mbona tena naijua sasa, chagua sasa unataka muziki gani?
Tasubiri. Na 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 na.
Utasubiri aje na wakati mimi niko hapa? Ni maradufu. Upendo wako umenifaa. Ni maradufu. Yeah. Uwepo wako umetawala. Acha sasa kusinzia.
Ah, mimi sio kwamba nasinzia fili.
Nikiwa peke yangu bado bado sijakamilika, hata mipango yangu bado bado inavurugika. Hakuna anayezidi kwako baba, nguvu ya mapenzi yako bala, umenifanya nijione bora, bila wewe mimi siwezi ng'ara, no no. Acha nimalizie hapo.
Kweli.
Ndiyo baby,
Nakupenda sana mimi.
nakupenda pia.
Yaani najisikia kwamba na raha na furaha. Unajua hapa kuna kusa.
Unazidi mimi?
Unajua tunakosa nini hapa?
Kiteka changu, naomba ndizi yangu, naomba ndizi yangu. Bwana mimi sipendi ukorofi, sawa?
Oya. Samba eh. Vipi wewe saa hizi saa 3 na nguruma?
Bwana ni hatari.
Hatari gani wana?
Ah. Tony Moses.
Yana nipo. Wajua sasa?
Eh.
Kuna jopo.
Jopo. Jopo gani?
Jopo ya kuzoa taka.
Ah. Basi ni wapi?
Hapo juu kidogo.
Basi twende. Nasubiri kidogo ni kunje kunje kitu changu hichi bwana.
Ah, unafaa haraka. Yaani ni ule mama mkorofi.
Eh. Basi na mimi nitamta ni mkorofi zaidi yake. Sisi mkorofi.
Alafu pesa hataki kutupa.
Pesa. Basi na mimi nitamuonesha kama nani. Bwana Tony. Anaitwa ni Moses.
Niambie kama
Sio kwa mtu. Unajisikia?
Kweli. Kwanza nimesahau. Nimetembea naye muda mrefu sana sana. I love you baby wangu.
Mimi ndo kabisa yani umenimaliza kabisa.
Yaani unasema kama utaua. Fanya sana. Hey. Fanya sana.
Mimi wala sitaki time. Mashallah mzuri
Kabisa.
mtu aje akanipiga hivi. Wewe nakubali wapi?
Haiwezekani, basi mimi ni wako daima. Yeah. Kama baby nataka juisi. Nataka juisi baby. Kuna juisi pale napenda.
Yeah.
Ngoja nikuonyeshe. Hii pale mimi ndio napenda mango.
Ah, mama, mimi nilikuwa Za kuungaunga hizi.
Naipendaga sana hii.
Kweli.
Sana.
Wala hata unishindi mimi.
Kushinda. Wewe umesema napenda mirinda. Mimi napenda hii.
Mimi bana sio kwa yangu. Sio iangalie langu inatoka mbali. Ona kuja na mimi.
Kwa tena. Lakini usimalize. Waga mroho ye.
Hamna. Lakini nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani napotembea na wewe najisikia kama na furaha na faraja ndani ya moyo.
Hauzidi mimi.
Kwa kweli.
Mimi sasa sijui niseme aje. Nakwambia kesho.
Napokuangalia siishiwi hamu kukuangalia.
Bibi, lakini twende juu tuwahi. Unajua penye tunaenda. Kwa hiyo unataka tuseme tunaongea. Ndio napenda. Basi twende juu.
Vizuri sana.
Nakuzidi wewe umependeza zaidi yangu.
Hamna kawaida kwa mimi kila siku tunavaa.
Sawa.
Kwa kweli tutakuwa kupumzika sana, si ndio?
Sana sana.
Lakini unazidi mimi, maana leo nasikia furaha kubwa sana imejaa moyoni mwangu.
Hata na mimi nasikia furaha.
Alafu kitu kimoja nataka kuambia mpenzi wangu. Unajua mwanaume mwema ni yule ambaye anajua future ya baadaye ya mpenzi wake.
Vizuri sana.
Kitu ambacho kinaniumiza akili sana ni kuandaa maisha yako ya baadaye. Natamani nikuite mke wangu. Hiyo ni ndoto ambayo naiota kila siku kwamba uwe mke wangu bora.
Nafurahia sana.
Kweli.
Sana. Juu ni mtu, wewe ni mtu mwenye najisikia hivyo. Yeah.
Kweli.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Najua unafahamu maisha yangu kiufupi. Mimi sina chochote tusema kwamba na gari na nyumba hamna.
Haina tatizo.
Mimi ni mtu ambaye nina maisha ya chini sana kapuku.
Basi nimekupenda maisha yako ya chini.
Kweli.
Yeah.
Kusema kweli mpenzi wangu, siku ya leo na furaha kubwa sana.
Hata mimi na furaha kubwa sana yani.
Kweli.
Sana, yani sana.
Alafu nitaka ujue kitu kimoja. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu kabisa. Kweli.
Hata mi, yani sijui hata niseme aje. Mimi nawe mpaka kiyama kama vile muziki wa nani tena wa Mbosso kabisa.
Wa Mbosso.
Mimi nawe mpaka kiyama.
Kweli. Sasa naweza nikasema kwamba wewe ni mwanamke wa pekee nikiangalia taswira uzuri wako ulivyo. Najiona kwamba sifai kuwa na wewe kwa sababu sina kipato cha maisha. Lakini sijui Mwenyezi Mungu kanitunukia kipi ambacho hasa ukajisikia kunipenda mimi kapuku maskini ya Mungu sina chochote.
Kwani unaona hakuna umaskini wako? Basi mimi nimekupenda umaskini wako.
Kweli.
Yeah. Nimekupendea umaskini wako.
Lakini najua mapedeje sasa hivi wanahangaika huko wakiona mtoto mdogo anakula kitu kikali kama kile. Roho zinawahangaika ya hatari.
Lazima ziwahangaike lakini watapata tabu sana.
Kweli.
Yeah.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sana. Unajua
Kwani wewe unasema kuhusu umaskini? Mimi nimekupendea umaskini wako. Sasa hao nao watapata tabu sana mimi kupenda we.
kweli.
Yeah.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
And na mimi nakuahidi. Natamani siku ifike mimi naitwe baba na mama.
Kweli.
Yeah. Na kingine tena nakuahidi sintokuwa nimekusaliti. Yeah. Hilo kabisa usiwazage wala hata usisikizage Maneno ya watu.
Ni ukweli inawezekana unaweza usije ukanisaliti, lakini nina mashaka uzuri ulionao.
Usiwe na mashaka. Kuwa na uzuri ni kimoja na kuwa na msimamo ni kingine.
Kweli nafurahi kusikia hivyo kabisa. Moyo wangu unafarijika kusikia hivyo. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia.
Sawa. Basi tuondoke, mimi nimechoka.
Adija. Adija. Vipi unaumwa?
Ndio naumwa.
Sasa mbona hivyo? Vipi?
Safi.
Una uhakika kama umu wewe?
Siumwi.
Bwana kaa vizuri. Kaa vizuri. Oh.
Unajua nini Darija?
Oh.
Naam.
Bora wewe muwazi unajua. Maana hiyo sio hali yako ya kawaida. Kama una matatizo subonge tuambie tukalipatia ufumbuzi. Kama unaamua tukupeleke hospitali au vipi Sam?
Yeah.
Najisikia tu vibaya.
Sio hospitali.
Ila uko sawa.
Hapana.
Una uhakika uko sawa dada?
Siko sawa lakini nitakuwa sawa tu.
Basi.
Maana najisikia tu vibaya.
Vipi umesha songa? Chakula kipo tayari?
Ndio.
Basi fanya maarifa.
Kale basi twende tule.
Mimi nitakula saa nyingine nende.
Kawaida yetu hapa tunapofika huwa tunachangia chakula. Mimi nakushangaa hata kubadilisha utaratibu hapa nyumbani. Kaandae chakula tuje tule sote mama.
Aya.
Sasa unakuwa mzembe mzembe hivyo mama.
Kama amekataa tunamwacha. Kwa nafasi mtu kula?
Bana wewe vipi bana? Kwa hiyo asili mwenzio sasa ni maana
Kwa nafasi mtu kama mimi nitakula sehemu yako bwana.
Unakuwaga mroho hivyo.
Sosi we nyingi mama.
Aya.
Sasa nyingi.
Msenge ni. Vipi rafiki yangu bana, unakaa kiboaboa kama mtoto wa kike rafiki yangu.
Yaani kama karibu.
Asante.
Pole sana.
Kwa nini umekawia kupokea simu yangu?
Sio kwamba eti nimegairi kupokea simu yako. Humu ndani nilikuwa na kazi kubwa sana kusafisha uchafu. Yaani kuna vumbi kali sana ndani. Kwanza ungefanya leo nifulie nguo zangu maana sipaelewi ndani, sina hata muda wa kuvaa.
Na si ndo kazi yangu. Singoji kuniambia.
Wewe leo umeniandalia nini leo?
Yeah. Leo na surprise kubwa sana, yani sijui hata niseme aje. So, leo nimeenda kwa mganga. Nimekwambia kwanza naenda kupimisha ujauzito. Nimeenda hospitali. Maana kwa nasikia afya yangu yani haiko sawa. So, nimeona kama vile kuna mabadiliko fulani. Yani na siku siingie msiku zangu. Na unajua mwenyewe kama nilikuwa nishakwambia. Sasa nimepimisha nimekuta niko na ujauzito.
Unasemaje?
Yeah. Kuna tatizo gani tena?
Mimi sikuelewi.
Mbona badilika ghafla? Ukose furahia tunaenda kupata mtoto.
Mimi sio kwamba ninabadilika ghafla, sababu wewe hili swala huwezi kulishirikisha mwenyewe. Yaani unafanya jambo bila kunishirikisha mimi. Utaanzaje kupata ujauzito bila kunishirikisha mimi? Haki ya Mungu unanishangaza sana kitu kimoja. Haki ya Mungu tena tena unaniuzi nakwambia. Sababu haiwezekani wewe uchukue hatua ya kuchukua ujauzito bila kushirikisha mimi. Na wakati hilo jambo linatakiwa tukae chini tupange kama tutapata ujauzito au la.
Kwa hiyo sasa mimba unasema kama sio yako, kiufupi.
Mimi sio kwamba nakataa mimba sio ya kwangu, lakini sasa kwa nini hilo jambo?
Ehe. Kwani si nimejisikia kwa vibaya kaenda kupimisha mimba?
Kiziwi tu nikoja kuambia kama nani nina mimba yako. Tatizo liko wapi?
Sikiliza Hadija, nikwambie kitu kimoja.
Alafu baby furahia, tunaenda kwa hawa. Wangapi? Watatu. Alafu tulia
Kwa hiyo hili swala wewe unafurahi, si ndio?
sana. Juu nimepata mimba mwenyewe najisikia hemo. Ndio maana nafurahia.
Ah, sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja Hadija. Unaona? Vitu vingine wewe usikurupuke. Sawa?
Sasa
Mimi sio kwamba hapo kuniona mimi mjinga, unaona bana? Yaani wewe haitakiwi uchukue kitu chochote bila kunishirikisha mimi. Huwezi kufanya jambo bila kunishirikisha mimi. Unaona? Yaani wewe unakuja tu kirahisi rahisi tu, oh mimi na ujauzito, sijui umemshirikisha nani?
kwa hiyo mimba sasa uikubali. Hey.
Sasa kwa taarifa yako nataka tukubaliane mambo haya. Kati yani haya mawili uchague moja.
Masikio yangu mawili yanakusikia. Yanakusikia vizuri, yako wazi, maana mimi sio kiziwi.
Ujauzito kama kweli unanipenda naomba utoe. Na kama unipe
Unasema hivi wewe uko na akili za kujifikiria. Mimi ni uwe. Na kama unanipenda, hautaweza kuniambia hivyo eti mimi ni uwe.
mimi sio kwamba nakwambia uwe. Hujajua kama ni mjusi au chura ndani. Toa ili mradi tuendelee na mahusiano yetu.
Hivi sasa hivi ndio sasa nataka hata unijue mimi ni nani. Mimi ni mtoto si huyu, na kama kuachana tu bora tuachane, lakini mtoto wako, mtoto wangu mimi na ndoa nitamlea mtoto, sitoi. Si huyu mimi.
Mimi nina akili na ndio maana nimekwambia utoe hiyo mimba.
Hauna. Mimi siwezi nikaua. Maana mimi nakupenda na ndio maana siwezi nikaua.
Sasa sikiliza. Mambo haya mawili naomba uchague moja. Kati ya kutoa hiyo mimba tutaendelea kwa pamoja. Na kama hautaki kutoa hiyo mimba mimi na wewe basi.
Bora yaishe mapenzi baba. Mimba ndo sitoi. Unanisikia?
Sasa wewe unang'ang'ania nini hicho kiumbe usitoe?
Siwezi nikatoa mimba. Unanisikia? Eh? Siwezi nikafanya nini? Nikatoa mimba muone.
Purchase your tracks today.
Shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Safi. Safi shangazi.
Mbona kama unalia?
Ah. Shangazi. Ama kweli ndo nami.
Nini tena?
Shangazi. Shangazi.
Mhm.
Nina matatizo.
Tatizo gani Hadija?
Andrew shangazi.
Andrew kafanya nini? Acha kulia, nihadisie kwanza nisikie. Acha kulia.
Kaniacha.
Ha? Unasema?
Ndiyo shangazi.
Kakuacha kwa kosa lipi?
Shangazi. Nina ujauzito. Na mbaya zaidi ameukataa.
Andrew huyu Andrew kabisa. Kama ni matatizo yameshatokea. Hapa ni kusubiri tu kaka zako waje, wakaka zako waje.
Wanani? Wakaka zangu ni wakali.
Hapana.
Zaidi ya pilipili, acha.
Wala wewe usiogope.
Acha.
We subiri.
Afu kaka Samba sasa taniua shangazi.
Hapana.
Oh.
We subiri waje uwaikalishe pale, uwahadisie matatizo yako.
Shangazi hapana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh.
Mwambie ache uongo, mwambie ache uongo.
Mimi nitakuja huko baadaye basi. Nitakucheki baadaye bana.
Hadija.
Naam.
Vipi? Mbona hivyo?
Kuna usalama dada? Ni tatizo?
Unaumwa au? Kama unaumwa sema twende hospitali, sawa? Sawa mama.
Hadija, mimi nakujua vizuri sana kakako mwenyewe nakujua hiyo.
Ukiwa katika hali ya furaha mimi nakujua sana. Ukiwa katika hali sio ya kawaida mimi nakujua vile.
Ndio kaka, nina
Tatizo gani?
Andrew
Andrew. Amefanya nini?
amekataa ujauzito.
Wewe. Una mimba wewe?
Ndio kaka.
Amekataa? La haulillah.
Unajua ni Prince? Mimi nitamuua mtu nakwambia. Sasa Hadija, kwa ulikuwa mwepesi wa kuchukua ujauzito mapema.
Bahati mbaya kaka.
Nisikize Dadija. Una uhakika ameukataa ujauzito?
Ndio.
Ndio nani ujauzito huo?
Basi subiri nikuonyeshe.
Waki.
Huyu jamaa mshenzi kumbe.
Wallahi mimi nitamuua mtu mimi, subiri nikuonyeshe. Si ushenzi huyu.
Huyu jamaa boya hivi kumbe.
Bwana mimi nakwenda muua mtu mimi.
Basi bibi.
Nakwenda muua ya.
Mshenzi mkubwa moja huyu.
Ya.
Oye. Andrew. Andrew, nyumba yako sio gorofa.
Vipi? Kwa kelele.
Andrew yupo?
Bwana unaulizwa Andrew yupo?
Mbona yupo? Mbona Angela muda mrefu amesafiri?
Umesafiri Andrew?
Ndio.
Sio ushenzi. Ona ushenzi wenye Andrew anafanya bwana. Unamuona? Basi mimi nitamuua mtu. Mimi naomba nitamuua mtu. Bro. Sana wewe angalisha.
Wamwambia Andrew. Ameingia choo cha kike.
Toka mshenzi.
Ha?
Anko.
Andrew kidogo bana.
Anko mimi nitamuua mtu nakwambia.
Salamu alaykum.
Mimi nitamuua mtu nakwambia anko.
Kwa nini unabebelea mpanga?
Oho.
Anko. Andrew mshenzi unajua.
Andrew kafanya nini?
Kapata ujauzito dada, afu katimka kabisa akakimbia. Hayupo tena nyumbani kwake.
Ndio kama nakwambia anko mimi nitamuua mtu anko na hasira.
Kwa hiyo nisikilizeni, punguzeni jazba. Sikilizeni niwaambie wajomba zangu. Hasira kila siku inaleta hasara. Haswa haswa wewe unakaa mkorofi zaidi sana wewe. Hivi unajua madhara ya kuua? Eh? Unaweza ukafungwa na una haki yako. Hilo swala la kuua mtu usiongeze kulisema tena. Nyinyi nyendeni nyumbani. Mimi nitakuja tuyamalize.
Sawa. Twende bwana.
Sisi tupo nyumbani basi.
Twende bwana.
Unaona uliyoyafanya? Unaleta matatizo juu ya matatizo mengine. Hadija, unatupatisha haya sisi na kaka zako hapa. Nyinyi si mayatima? Eh? Hadija,
Nakusikia.
mimi sikuwa najua kama unaweza fanya kitu kama na hiki.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya si ulishakuwa, lakini wewe unadanganyiwa kama mtoto mdogo. Hmm? Tufanye nini sasa? Hmm? Unatia aibu katika huu mtaa. Tutafichika uso wetu wapi hapa mtaani? Hadija.
Anko nisamehe. Bahati mbaya anko nisamehe.
Hadija, nilikuwa nakuamini sana, mwenyewe nalijua hilo. Ila dadangu unakuja kuniangusha. Unaifanya imani yangu kwako inapotea dadangu. Tulikutegemea kwa kila kitu, mwenyewe unalijua hilo.
Nisamehe.
Kama alivyozungumza mjomba, uso wetu tutauweka wapi sisi hapa mtaani dadangu?
Nisamehe.
Mtazamo mwenyewe amekukimbia sasa dadangu. Mtu ulimpenda, ulimjali, ulijinyima ili yeye apate, ila nakusaliti wewe dadangu.
Sikiliza Hadija. Tunakupenda sana kaka zako. Sawa? Ila mimi nakuahidi. Endapo nikimwona Angel basi mimi nitamharibia. Kwa sababu nakupenda sana. Sawa?
Sikiliza mdogo wangu, haina haja kumharibia. Kwa tunakuahidi kitu kimoja. Tumekupenda, tumekujali, tumekuthamini. Bado kwa sasa tutakupenda pia. Tutasimama kama kaka zako na upendo utazidi maradufu kaka. Sawa? Funika kope mwanaharamu apite dadangu. Tusahau aliyopita tugange ajayo, sawa? Kwa hiyo tutakuwa na wewe bega kwa bega, sawa?
Haina haja ya kulia. Basi mama. Basi.
Basi sasa.
Hadija.
Naam mjomba.
Acha kulia. Ndicho kilimwengu. Hadija.
Naam mjomba.
Pole sana. Ndicho kilimwengu. Mwanadamu huwa anakumbwa na matatizo kila muda. Na mimi sitokutupilia. Nitakusaidia kadiri niwezavyo mimi.
Nashukuru mjomba.
Sio na wasiwasi. Pole sana. Pole.
Sasa anko, mimi na idea moja unajua, kwa sababu mimi nasamini sana furaha ya dada yangu unajua. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ila unajua dada kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana. Tutakapokuwa tunakuhitaji, wewe unakuwa mwepesi wa kufika.
Usijali.
Haya.
Usijali.
Safi.
Basi, kaa basi.
Bwana kaa.
Acha kupokea bwana.
Sauti yanko. Naona sauti kalikali hizi.
Hadija, pole sana.
Nisaidieni jamani. Tubakie hapo. Jamani mnisaidie. Mama, shangazi nisaidie. Oh, mama.
Hadija, nini?
Mtoto.
Subiri, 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 pole pole, subiri, subiri. Jikaze, jikaze mama, jikaze, jikaze. Shima, shima. Jikaze. Twende, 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 jikaze, jikaze. Pole pole. Pole pole.
Vipi shangazi?
Wakina sasa kwa kawaite haraka sana waambie tunaenda hospitali.
Wako gengeni. Sawa.
Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze pole pole.
Kimoja 100.
Moja mia.
Mtoto ako na mtoto 50 50 100. Sawa. Nadhani kuna baki. Yaani kila kitu kimepanda bei, utaamini. Hizi nyanya na sisi zimepanda bei hatari sana mdogo wangu sana.
Kabisa.
Kuna baki kuzifuata nani mchicha, maana kuna baki mdogo, tunaona mwenyewe.
Freshi.
Tutafuata jioni mchicha.
Boss jana.
Usizembee uso wako. Kuna hakikisha mchicha unapatikana jioni, mambo burudani.
Bwana mna chakula huko ndani?
Ah, chakula wewe. Unataka chakula wewe hapo?
Mimi nauliza mna chakula?
Hamna chakula, hamna kabisa.
Bwana afu kusulemiwa.
Eh.
Lazima tutafune tafune kwa sababu tutafune.
Utafanya nini? Kwa mchenzi hivyo rafiki yangu.
Nyie vipi?
Vipi?
Nyie mnakaa pala sisi anapelekwa hospital.
Wewe.
Kweli? Yaani anaenda hali yake sio nzuri.
Bana.
Anti hem njoo njoo njoo.
Twende bwana twende.
Niangazia kange nakuja sawa? Nizamisha.
Push. Mama. Okay, just push. Hey. You push. Yeah. Okay. Okay. Push. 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 Hey, yes. Okay. Push. Yeah. Just push. Hey. Okay. Hey, push. Do that. Okay. Hey. Yeah, okay. Come on. Push. Just push, push, push. Come on. Hey. Yeah.
Just come on. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Okay. Just congratulations, madam. Yeah, okay. Everything is going good. Yeah, just hongera tena.
Okay, asante. Samahani daktari. Nilikuwa naomba nitie kaka zangu hapo nje.
Your brothers?
Yes.
Okay, let me do something.
Wante. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Naendeleaje dada?
Kajifungua mtoto wa kike sana.
Wewe. Mtoto wa kike.
Thanks God. Uncle, nimekuwa uncle kutoka siku ya leo.
Wewe naye. Kajifungua salama.
Poa salama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa usalama kabila operation.
Kabisa na kwa wajomba.
Uncle, mshukuru Mungu. Tena wa kike.
Wa kike kabisa.
Usikudanganye. Kesho mimi namla ng'ombe mzima mzima. Wallahi nawaambia.
Acha wewe, ng'ombe mzima utamtoa wapi?
Tunaosha.
Yeah, just congratulations.
Thank you so much.
She's got a baby girl.
Really?
Yeah, but she's in need of her brothers.
Yes.
You're welcome.
Thank you.
Okay. Yeah. I hope they are brothers.
Yes.
Okay, I'm out.
All right, thank you, thank you.
Bwana nipishe, nipishe, nipishe.
Hongera sana dada yetu.
Asante.
Hongera sana dada.
Hata mmekuja kaka zangu. Kabisa na mnavyoniona hali yangu sio nzuri. Nilitamani kuwa karibu ya mtoto wangu. Nimlee kama mama yake. Lakini afya yangu hainikubalii. Nilitamani kumlea mwanangu kama mama yake mzazi. Lakini afya yangu hainiruhusu.
Dada, usiongee hivyo unajua. Maana kuma sio ndio mwisho wa maisha dadangu. Tunakupenda sana kakako mwenyewe unalijua hilo. Kwa hiyo usijali utapona, sawa? Utapona na mwanao utamlea kama mama yake mzazi. Sawa dada? Usikate tamaa.
Niwaombeni kitu kimoja. Naombeni. Naombeni. Mtoto wangu muite Mariam.
Mariam.
Ni babake akija msikose kumpa hii ni haki yake.
Dada. Dada.
Nakuja, subiri.
Dada. Dada. Doctor. Dada. Doctor, mtazame dada yetu tafadhali doctor. Mtazame dada yetu.
Okay, just go out. Just go out, please. Just go out. Go out. Okay, just go out. Out. Out.
Sawa.
I'm really sorry. I just did all the possibilities.
Umefariki.
Mariam, Mariam, dada yangu wewe, Nilikwambia usidengule. Samba. Samba. Vipi?
Safi.
Msikiliza. Pasha maziwa ya mtoto basi.
Ah. Mwenyewe nimechoka.
Pasha maziwa ya mtoto bana.
Unajua nini bro? Ukweli dada ameacha majukumu makubwa sana kuhusu mtoto.
Unamaanisha nini?
Katoto akanyamanzi kila muda kulia. Wewe. Yaani toka jana usiku mimi sijapata usingizi kwa sababu mtoto anasumbua sana. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sawa. Tunafanya hivi. Wewe kila siku unabaki na mtoto hapa. Alafu tunakwenda kutafuta nini riski? Sawa.
Nisikilize sana. Katika utafutaji wa riski wewe ni mzembe mno sana. Kwa hiyo ni hivi sasa. Wewe utakuwa unabaki na mtoto, mimi nakwenda kuhangaika.
Subutu, subutu. Wala sipo kabisa. Mtoto mkorofi huyu.
Hapo kivipi?
Kila siku kulia wewe. Mimi sitoweza.
Mimi nimeshaingia kama mkubwa wa familia, utakuwa unabaki na mtoto, mimi nakwenda kuitafuta riski, basi imetosha.
Basi tunafanya yani tunapanga nani mipango kama kawa kama dawa. Unaona?
Mpango gani tena?
Ehe. Leo nabaki naye, kesho mimi nabaki naye. Yaani siku kwa siku tunagombozana.
Haina tatizo hilo mdogo wangu.
Ila mtoto mkorofi sana.
Acha mimi nikuridhishe kakaangu, haina tatizo. Kwa hiyo hapa ngomzoa konga moto pashe maziwa, maana muda yake ya kwanza kulia ndio anataka kuingia, unamjua vizuri timbili lake huyo. Wewe fastisha basi.
Acha ukorofi bwana. Acha ukorofi wewe.
Bali ya mama huyo. My beautiful doctor. Twende mama huyo. Huyo akianza kulia au timbili lake huyo.
Bwana fanya haraka.
Hapata tosha hapa. Fasta rafiki yangu. Mama huyo. Mama huyo. Mama huyo.
Nimeshakwambia nyamaza na kuacha. Ah, mami ndalia hapa nakwambia haya. Ushenzo nalia kila muda. Oh, mwenye mimi sijasabu nalialia kila muda. Ah, wewe acha vurugu bwana, utanikodesha mimi.
Sasa ndio kisa unanyamazisha mtoto hivyo.
Basi kamesha nisumbua toka asubuhi nya nya nya.
Ndio na wewe umeamua kulia sasa.
Sasa ameshanichosha mtoto.
Basi nikusaidie. Sio hivyo unanyamazisha mtoto.
Mwenyewe sijazaa mimi.
Unambembeleza hivi, unamtia hapa. Ha?
Sijazaa. Tuna usumbufu.
Si unaona amenyamaza?
Nyinyi si wazazi. Ni wazazi. Nya nya nya. Ona macho yake kama paka. Sasa mimi nimsamee maziwa. Brother. Unajua nimekaa chini na kuchunguza, nikaona kwamba ili jambo litakuwa la kheri nikwambie.
Jambo la kheri.
Bwana, siku zinakwenda na umri unakwenda, na ukimtazama Mariam kabisa umri wake unakwenda. Huyu ni muda mukhafaka. Sawa? Wakaa chini na kupiga mahesabu kuhusu Mariam. Unaona bwana? Sasa ni hivi. Kwa sababu kumuoesha. Unaona? Tupige mahesabu bado mapema. Kwa sababu ya kumuoesha. Bwana mimi kipindi hicho bwana, kipindi cha kumuoesha, mimi nitakupale kama baba. Afu nimeweka midevu huku kama huyo Marekani.
Vipi Rose?
Kama Rick Ross. Afu nimeweka nywele kama Michael Jackson. Unaona?
Sikiliza mdogo wangu. Sio idea mbaya unajua. Unajua nini mdogo wangu? Sio idea mbaya unajua. Ila wakati wake bado. Kwa nini bado? Huu ni muda wa kutafakari na kufikiria Mariam atavaa nini? Mariam shuleni ada Tunalipa vipi? Atakula vipi? Ataishije? Huu sio muda wa kuanza kupiga bajeti, sijui ataolewa vipi, nitaweka midevu, nitaweka minywele kama sijui ndo Michael Jackson mwenyewe.
Prince,
Muda wake bado baba.
huu ndo muda bwana. Kwa sababu akienda school anarudi ada ya shule tumelipa ngapi tunaandika. Unaona? Anko pipi tunaandika. Anko kalamu tunaandika. Sijui kitu gani tunaandika.
Sikilize mdogo wangu. Pointi yangu narudi pale pale kwa muda wake bado. Muda ukifika tutakaa tutazungumzia. Kwa sasa ni kudiri na muda wa kujua atakula vipi, atavaa nini, hela ya shule inatoka wapi basi.
Bwana, huu ndo muda. Nakwambia huu ndo muda ndugu yangu huyu. Bwana, huu ndo muda. So
Hebu toka huko.
mimi akiniambia Uncle Pipi basi mimi naandika.
Mimi nishaongea muda wake bado, ukifika utajadiliana kuhusu hiyo maswala.
Kama nikiweka hela nyingi
Kwa sasa muda bana, toka huko bana.
mimi nakwenda. Nikiweka hela nyingi basi nakula hela nyingi mimi.
Sina wazi pumzi goni katafaka utakula nini mjinga mmoja.
Mimi si mweusi, mimi ni mzungu.
Marhaba, karibu mama.
Unaona bwana? Mimi ni mzungu si mweusi.
Wewe mzungu. Kweli.
Kweli?
Unajua nini ndugu yangu? Mimi siwezi nikakulaumu unajua. Kwa sababu ushazungumza kwa nini? Kwa sababu ndoto itabaki kuwa ndoto.
Bwana, mimi naota, mimi na ndoto. Unaona?
Wewe Chris Brown wapi na wapi lakini?
Yes, ni mzungu.
Hapo wewe.
Na mimi mzungu.
Bana.
Tazama chakula ndani. Sawa. Unaona bwana? Unaona? Yule ni brown na mimi ni Samba Brown.
La haulillah.
Basi ongoshe.
Bana. Wewe hatari.
Mimi hata noma sana.
Wewe.
Prince, mimi nakwambia nina ndoto.
Wewe noma sana.
Samba sioni.
Nimeshakwambia tazama chakula ndani. Wewe una macho ni kipofu. Wewe huoni wewe?
Bana huyu ni mtoto usimkaripie unajua.
Basi mwelekeze wewe.
Tunamuelekeza vizuri chakula kiko wapi?
Usimwelekeze wewe anakuwa shari.
Chakula.
Usimwelekeze wewe inakuwa shari ndugu yangu. Usimwelekeze.
Wewe mkorofi lakini.
Acha nimkaripie.
Mwelekeze vizuri.
Basi mwelekeze wewe.
Unajua nini? Acha pale chakula mtoto.
Basi mpe.
Mata ya kugairi bure mjinga mmoja.
Mpe bwana, mpe.
Wewe mzee mkorofi kila kitu ndugu yangu. Wewe boya ni hem tuende mama nikupatie chakula bana.
Fresh mimi boya.
Am nikosha sikupe vibao sasa hivi bana. Wewe vipi? Ndio nikupatie chakula bana.
Bwana chukulia poa mimi. Toka nimezaliwa mimi bado sasa. Yaani hata kudekezwa sijadekezwa mimi. Ndio kama mtoto atakomaa vibaya. Unamdekeza sana sana. Mimi sio kudekeza. Sasa mimi nanto niwe star. Afu unanitoa usengo sengo kama huo. Sio shenzi huo. Bwana mpe chakula. Unajua ni bro? Jinsi ninavyoona ule mzee upande wa pesa ni mkorofi sana.
Yule mzee ni bahili sana unajua. Yaani kwenye masuala ya hela ule mzee. Da. Kama kaza una hela mkononi bana.
Bwana mimi nitamvuruga. Unajua mimi sipendi ushenzi na utani kwenye masuala ya pesa bwana. Mimi nitamvuruga sana.
Unajua nini mdogo wangu? Kila siku nakwambia wewe ni mkorofi.
Anifahamu yeye.
Wewe ni mkorofi kabisa unajua. Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unapoitafuta njia ya amani sio uitafute kwa njia ya vita. Ukitumia nini? Huyu. Ulimi tu, hekima na busara.
Bwana sikiliza. Sikiliza nikwambie. Mimi nimefanya kazi na nguvu zangu. Kwa hiyo inabidi nilipe kwa sababu nimefanya kazi kwa nguvu zangu mimi.
Najua. Na ukipeleka mtindo wa ngumi, sasa yule mzee sio mwepesi na mtabutuana pale utaishi.
Safi.
Haya bwana, wewe kwa mpole tu.
Kama
Bwana, karibu bwana.
Maharaba, mkorofi umekuja tena eh? Mkorofi.
Uncle Samba na Uncle Prince, mbona tunaishi sisi wenyewe? Sijawahi kuona babangu na mamangu wako wapi?
Mwambie.
Mariam, unajua nini yanko? Wewe bado mtoto mdogo sana unajua. Kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuvijua. Ila kitu kimoja nikuhakikishie. Mimi ndo baba yako, ndo mama yako pia na ni anko. Na Uncle Samba pia ni baba yako, ni mama yako, na ni anko tena, sawa? Kwa hiyo sisi tunakupenda, tunakujali kuliko kitu chochote, sawa mamangu? Haya bwana.
Uncle Samba ni mkorofi.
Mariam, sikiliza nikwambie. Sawa. Tunakupenda sio jumba zako. Sawa eh?
Na kingine kitu bado mdogo sana. Mengi utajua kipindi utakomaa, sawa? Alafu jinsi alivyosema Prince kwamba mimi ndo baba, ndo mama na uncle pia. Sawa? Sema uncle.
Uncle.
Sawa sawa.
Mama, naomba nitie maji ndani. Anku wangu mwenyewe.
Unajua ni Prince? Kwa mtu kabisa alifuata akili yangu mimi mjomba wake Samba.
Ya nani?
Yangu mimi.
Kwenda kule mjinga mmoja. Unaona akili gani sasa? Akili si ukorofi wako wewe na mtimua humu ndani.
Maanisha matu.
Mjinga mmoja wewe.
Ah, basi na maana mtu anituma ndani.
Kwenda huko.
Njoo kuna wewe.
Ukorofi wewe. Kwa umerisi kwa nani wewe bana?
Kwako au kwa baba.
Ziweke fasi moja zote Maria. Chukua hiyo ndefu ndo nani ufungishe nyingine, sawa? Haya mama.
Uzana huko ndio. Wako mwanamke matunda ndasuka masamnani.
Shamba nimekuona kama
Jenda ndafana kamata zingine la ndefu.
Umeniona eh? Nimejua. Nimejua. Kwa sababu mtu unipendi, unitaki, wewe unipendi. Shida yako nife. Anko yako mimi nife. Ndio shida yako wewe.
ate
Sipiki tena.
ato
Mimi sipiki tena.
Unasemaje wewe?
Sipiki tena.
Unasemaje wewe?
Sipiki.
Kwa nini haupiki?
Sipiki, nimeshaungua.
Wewe unaweza kuwa shetani unajua.
Basi niache niwe shetani.
Wa miguu misaba tena.
Sawa, niache.
Mpika bana.
Mimi sipiki.
Ndio mida yenyewe unajua.
Mimi nampikia kama anko wake, naungua. Kuliko naambia anko pole, naambia anko koma. Sio shenzu. Bwana mimi sipiki.
Uncle pole.
Na kwa mimi pole. Wewe mtoto wewe.
Wewe umeridhika?
Hapo safi. Hapo shwari.
Tupikie huko chakula.
Kesho nikungua tena anko. Pole, hapana anko koma, sawa? Haya.
Uncle koma.
Umesikia tena? Umesikia tena?
Mbona mkorofi lakini Mariam?
Kwa nchukula mitoi eti.
Inawezekana.
Kwa nchukula mitoi.
Unatumiwa kwa remote.
Mitoi eti eh.
Wewe mtu mzima unatumia kama remote bana. Hem tupikie chakula huko.
Fresh kwa mimi toi. Safi, mimi napika. Mimi napika bwana.
Isha isha.
Vipi?
Fresh.
Napenda zoezi rafiki yangu.
Napenda siku moja niwe kama wakina Zeroki, wakina John Cena.
Eh bana.
Unaona bwana?
Utakuja kufa bure ndugu yangu.
Wacha huyo.
Unajua kina 50 Cent hapo wa The Rock huko. Wanafanya zoezi, bata mzinga amepikwa vizuri pale rafiki yangu. Watu wakati mwingine maji hunywi.
Basi aishie hapo.
Bushapu gani hizo rafiki yangu sio kujiua huko?
Naona mshaanza kama matusi.
Mimi nakwambia huko mimi nakuchana live. Lazima ufanye zoezi ukiwa na bata mzinga pale, chicken yuko pale fresh kama kawaida, baga nini, unashushia.
Bwana mimi na imani. Bwana nitavimba kama Zeroki.
Imani gani rafiki yangu? Utakuja kufa bure wewe kazi yako.
Mkono huku.
Wenzako wanafanya mazoezi, chakula kibao kipo ndani. Sasa unafaa zoezi hata maji yenyewe humo ndani ya mno. Push up gani wewe? Utakuja kufa bure wewe.
Safi.
Shamba tumepika.
Amekupiga kwa Samba? Kwa nini?
Niambia yule pipa kanipiga.
Kwa unampiga mtoto Samba?
Nimempa adabu.
Adabu gani sasa?
Amekosea?
Kwa kuidai pipi imeshakuwa kosa, ndio maana yake.
Mimi na kwa benki.
Ulimwengu wa Kambale heshima hamna. Mtoto sharubu na baba sharubu, heshima hamna kabisa. Sawa sawa.
Sasa mimi nauliza swali. Nauliza swali hivi, mimi ni benki? Asubuhi amekuja anko pipi nikampa pipi.
Nisikilize vizuri.
Anko biskuti nikampa biskuti. Anko sijui nini, mimi nakuwa benki.
Sasa sikilize vizuri. Adai pipi mpe, adai barafu mpe, nitakaili bure unajua. Nitakuchanjia sasa hivi usione mwili huo. Nitakuchanjia sasa hivi unajua wewe.
Matusi anakwambia. Matusi hayo.
Nitakuchanjia kabisa. Usione mwili huo.
Bwana mimi nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu sana.
Kwa watakaje wewe?
Mimi nasema hivi, utokapo asubuhi hapa, basi acha pesa matumizi. Akiomba anko pipi mimi nampa. Anko sijui nini. Ipo siku atakuja anko naomba nguo yako ya ndani nitampatia.
Nisikilize mjinga mmoja wewe. Kama mkubwa wa familia anatoa maagizo humu ndani, huyu mtoto asipigwe. Adai pipi mpe. Adai barafu mpe, ni haki yake huyu.
Basi mimi si ni benki.
Sikupigwa huyo mjinga mmoja wewe.
Fresh.
Mimi nitakaye nakwambia. Usione mwili huo nakwambia.
Mimi tona na batu.
Toka mjinga wewe. Kwani kabila kukaza chini wewe.
Kweli?
Hem toka hapa bana.
Bana kwamba unitishi wewe. Ah, ndugu yangu.
Unasemaje wewe?
Yangu sio tena ya kupiga pigana tena ndugu yangu.
Unasemaje mkubwa?
Sawa.
Mjinga mkubwa wewe. Janja.
Mimi naacha, mimi naacha.
Hem toka bana.
Lakini sikuogopi. Kama vipi njoo ndani.
Wasemaje wewe? Wasemaje wewe?
Njoo ndani.
Wasemaje boya?
Ah ah, yaishia hapo. Mimi nakwenda.
Mjinga mkubwa wewe.
Sawa.
Wewe dakika sifuri ukaza chini mwili wote huo boga wewe.
Freshi.
Hem, toka bana.
Bwana chukulia poa. Ambapo siku nitakinukisha hapa.
Ukitaji kwa wewe. Kama hatuna wana kifo chako mjinga moja wewe. Basi mama basi. Basi. Tutampiga wakati mwingine anko sawa? Yaani umeharibu kucha mpaka basi mama. Mtizamo ulivyoharibu kucha lakini. Unipa kazi tu. Sio na malipo. Mtizamo zilivyokuwa chafu sasa. Unajua kunipa kazi ya anko wako tu. Nakudekeza sana sasa. Unachezea uchafu mpaka basi mama. Alafu sio vizuri.
Unacheka nini?
Saulo.
Unasema nini?
Saulo.
Bro, unasikia? Unasikia mwenyewe? Huyu mtoto mimi anipende, anitaki mtoto huyu.
Kwani mtoto kosa lake lipi hapo?
Sasa italo, chika nitaulo.
Kwa tolo gani?
Ona taulo gani?
Mwenyewe nimeikata hii. Si maisha mwenyewe nyingine.
Nimejua mponja mamoja nyi wawili. Nimejua mnipendi mndani.
Kwani Samba, nahitaji kujua huyu mtoto anakosa gani hapa? Anakosa gani lakini? Taulo gani hiyo sasa? Nimekata mwenyewe hiyo. Kwa mkorofi lakini wewe. Mtoka ingia ndani bana.
Fresh, najua kama mnipendi hapa nyote wawili. Najua kama nyinyi hamnitaki mndani, hamnipendi.
Kwa mkorofi mmoja humu ndani kila siku bana.
Si mniambia niende. Nyinyi hamnitaki bwana. Toka njiani bwana, toka njiani shenzi wewe.
Bana vipi taratibu bana?
Ah, toka njiani, anakaa njiani.
Mtoka bana, ingia huko. Wewe mkorofi kila siku ndani peke yako bana.
Sawa, leta na ukorofi wangu na kuhusu au na ku.
Anko hivi Anko Samba anabeba tabia za bibi au za baba?
Bwana, si unasikia? Si unasikia mwenyewe? Si unasikia? Wewe shenzi
Amekuwa tena rafiki yangu.
ndugu yangu, mimi nitampasua mtoto.
Mtoka juu yangu wewe.
Nitamharibia mtoto sasa hivi mtoto.
Heshima kitu cha bure unajua. Heshima kitu cha bure.
Subiri nitawatandika.
Wewe subini kunyooshe bana.
Sawa.
Kata wenyewe zinakataa.
Wewe vijua tena nikusaidie.
Mimi nitawanyoosha mzee, tulia tu. Nazipata hizo.
Vitisho na wanyoshe bwana.
Mnyoshe nani?
Nyie.
Tulia.
Basi mimi natulia, naamini kwamba hivi ni vitisho, mnitishi.
Niwanyweshe dawa.
Ah.
Wewe tulia. Wanajua vizuri mimi. Mwanga huyu. Tunakwenda. Tulia niwaweke dawa nyie.
Nimeshamaliza. Naona bwana? Mimi nataka nionyeshe kama nafunza mimi leta.
Wewe mchague bana. Acha kweli vipi?
Subiri niwafunze mchezo. Lazima hapa naonyesha niwafunze. Chagua.
Tulia hivyo hivyo mwanangu, tulia hivyo.
Bwana mimi natulia.
Kama kureba unasukuma mtoto.
Bwana mimi unitishi.
Chakalima!
Nimeona ujanja wenu. Jamani nimeona ujanja wenu. Nyinyi si wanachama?
Nimekwambia nitakunyoosha baba.
Nyosheni tu. Nyosheni. Nyinyi si wanachama bwana.
Nimekwambia nitakunyoosha. Tulia kama koreba unasukuma mtoto baba.
Safi.
Tumuone mwanga mwenyewe. Huyo hapa 10. Mama mnyoshe bana.
Ona cheka nani?
Mchagua bana.
Hii
Ngapi baba? Don. Yo! Mama 10 mpe. Mpe vibao vyake mama. Mnyoshe.
Ah, mbona kitoto hii ndugu yangu?
Mpe mama, mpe.
Za kitoto hizo aniweze huyu. Aya! Mtoto anapeleka guna la mawe huyu.
Tulia baba, tulia.
Bwana taratibu mimi kwako wewe.
Kama unasukuma mtoto mwanangu.
Aya!
Kama
Aya! Vipi unakula mtoto wewe?
tulia bana, tulia. Hem, nyosha huku. Bado 7.
Wewe taratibu bwana. Ai!
Tulia rafiki yangu, mimi nitakunywesha.
Hamna cha kutulia hapa, mtoto kama anakula mawe kama sijui kitu gani, yaani ana mkono migumu kama mchimba choo mtoto huyu. Una roho mbaya wewe.
Tulia bana.
Anko ngapi?
Zimekuwa 8 hizo, bado 2.
Wewe unaona
Anko, kwa sababu ya haraka haraka zinakuwa ngapi hizo?
Zinakuwa 8 mama, bado 2.
wewe ujana una huruma?
Mnyoosha bana.
Una huruma lakini.
Nyoosha, nyoosha.
Bado 2 mama. Twende kwa twende. Wewe jembe baba, wewe jembe, piga moyo konde baba, nyosha nyosha. Piga moyo konde baba.
Napiga moyo konde, napiga moyo konde.
Twende baba.
Aya!
Aya mama. Piga hapa mama. Mnyosha hapa mimi nifanye zoezi kidogo.
Mimi toka siku mimi si kwako wewe shenzi.
Shunyoosha baba eh.
Mama.
Nyoosha baba, nyoosha.
Aya.
Mami, hebu njoo njoo njoo. Njoo, unakimbia nini sasa?
Aha. Ndio umekuja tena.
Wewe unafuata kitu gani hapo wewe?
Subiri nikuonyeshe.
Wewe msenge mkubwa nini?
Subiri nikuonyeshe. Bwana njoo. Nasema bwana njoo, njoo.
Piga oya.
Mimi sio kwa ubaya, mimi sikuja kwa vita jamani, naomba tuelewane.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Uliona sio vema jinsi ulivyomwona dada yetu na huyu uje kumchukua. Kwa hiyo umeshindwa kwa taarifa yako.
Andrew, nakuheshimu sana unajua.
Yes.
Nifumbe macho moja mitatu nje ya ua kabisa. Mtoka hapa boga hizo.
Toka kabisa shenzi wewe.
Sasa
Bwana wewe mimi nitakuwa nakwambia.
hebu tuliza jazba kwanza, tuliza jazba. Usifikiri kwamba kuongea kwa vita ndo tutamaliza. Nahisi kwamba tukikaa tukitulia ndo tutaelewana vizuri.
Ukae na nani wewe?
Na nani?
Wewe ukae na nani wewe? Tuzungumza kitu gani wewe mjinga mkubwa sana wewe? Wewe mwana Isaya mkubwa unajua. Unaweza kuwa shetani kabisa wewe.
Inawezekana kweli mimi ni shetani, lakini
Na miguu saba tena.
kwa nini unipi nafasi na mimi nizungumze?
Hebu ongea bana.
Mimi kweli ni mkosaji, naelewa makosa yangu. Na sio kwamba nimekimbia ujauzito wa mke wangu kafikiri kwamba simpendi, hapana, nilikuwa nampenda sana. Ila ni majukumu tu ndio amenikaba nikashindwa kuvumilia ile hali.
Andrew, Andrew. Ingelikuwa kama unampenda usingemwacha ujauzito mpaka dada yetu afikie kufa.
Huyu nani?
Rudia ndani.
Anko, huyu nani?
Hebu achana nayo boga hizo unajua nini?
Huyu ni mshenzi huyu.
Sasa hivi unafikiri unamfundisha mtoto kitu gani?
Bwana nenda.
Yaani unafika hatua kumwambia mwanangu kwamba mimi ni boga ndio.
Andrew, nasema nenda.
Wewe tunakuheshimu unajua. Sipendi ujue ni wapi mkazika hasira zangu mimi unajua. Mtoka hapa bana.
Nenda.
Sawa, lakini
Hata habari za vipi? Mtoka bana.
Bwana nenda. Haya. Si ushoga huyu.
Mtoka bana.
Shenzi wewe.
Jaijaba.
Shwine. Basi.
Basi basi.
Huyu mshenzi anataka riba watu siku huyu.
shukrani. Maana nilichokifanya kabisa sio mwanadamu mimi. Mambo makubwa machafu niliyofanya hadi sasa nafsi yangu inasikitika kwa hilo nililomfanyia mpenzi wangu. Kwa kweli nilimpenda sana, tena sana. Lakini ni ugumu wa maisha tu ndio ulinifanya mimi nikashindwa kukabiliana na majukumu kama mwanaume. Sio kwamba sikufurahia lile tendo mke wangu, mpenzi wangu kuniambia kwamba na ujauzito wangu, hapana. Ila ni ugumu tu ndio umenikamata, umenikaba kiasi kwamba nilishindwa kujitetea kama mwanaume. Nilipopata taarifa kuwa mpenzi wangu amefariki, nilishiwa nguvu ghafla, kwa sababu ni mwanamke wa pekee aliyeteka hisia zangu na nilimpenda sana tena sana. Lakini nilivyorudi nikasikia kwamba na kiumbe changu kipo, nikaona kwa nini nitelekeze na damu yangu, nimtelekeze mamake pia nimtelekeze na mwanaye, haiwezekani. Kwa hiyo nimekuja kama baba kutekeleza majukumu kama baba. Ningeomba tu mnipe nafasi ya kumhudumia mwanangu.
Maana nampenda sana mwanangu tena sana. Ninavyomwangalia naona kama picha ya mama yake. Kuna muda natembea nahisi kila mmoja anatambua madhambi yangu niliyofanya kwa mpenzi wangu. Na hakika kabisa nafsi yangu niliyofanya sio mazuri kabisa.
Unajua nini Andrew?
Na kila siku nakiri kwa Mola wangu anisamehe.
Unajua nini kwambie kitu Andrew? Mwanzo tulikuwa na mtu bora, kijana mstaarabu mwenye hekima na busara ndani yake. Ila kitu ambacho umekifanya kimetustajabisha sana, unajua. Kumtelekeza mtu ambaye ulimpenda ukidai kuwa unampenda. Tumekuheshimu hapa nyumbani, tulikupokea vizuri. Ila unakuja kumsaliti mtu aliyekupenda, alikuthamini kuliko kitu chochote duniani. Ila binadamu hatukamiliki, nalijua sana hilo. Andrew. Kauli yake ya mwisho dada ametuambia hii ni damu yako wewe. Utakapojitokeza tukupatie haki yako, maana huu ni mwanao. Na sisi hatuna budi kulitimiza ahadi yetu ambayo tumemwahidi dada, endapo utakapojitokeza tutakupatia mwanao. Sisi moyo safi kabisa tumekusamea akhera na duniani pia. Kwa jisikie huru.
Mariam, tunakupenda sisi wajomba zako, sawa? Tunakuhitaji. Mariam, huyu ndo baba yako mzazi.
Anko, mbona mmesemaga ngomwe njo baba yangu, yanatokea wapi?
Hapana Mariam. Mimi ndo baba yako, hawa ni wajomba zako, sawa mama?
Basi tunakupenda wajomba zako, sawa? Nenda na baba. Mariam.
Oh.
Andrew, ningependa niongee kitu kimoja mimi kama anko wake huyu mtoto.
No.
Andrew, Mariam tulimpenda kuliko kitu chochote kile. Wakati mwingine tumejinyima ili huyu apate. Tumepoteza furaha zetu ili huyu furaha yake izidi kudumu. Kwa hiyo tunakuomba chonde chonde, mpende mwanao, maana hiyo ni damu yako. Hana baba mwingine zaidi yako. Tumemzoea sana Mariam, unajua. Umetuweka katika wakati mgumu sana hapa nyumbani. Ila hatuna budi, kweli itabaki kuwa kweli kuwa huyu ni mwanao. Mariam, tutakuja kukuona mara kwa mara nyumbani, sawa?
Uncle. Sema uncle.
So naweza nikasema kwamba shukrani sana.
Aya.
Shukrani sana. Na mimi nafurahia jinsi gani mlivyonipokea na najua jinsi gani ndio mnampenda Mariam. Na mimi kama baba nitahakikisha mwanangu anaishi vizuri. Yaani ule upendo aliokosa mamake nitahakikisha anaupata kutoka kwangu kama mzazi.
Sawa, si hatuna matatizo Andrew.
Shukrani sana.
Aya, karibu tena.
Asante.
Karibu.
Mariam, twende nyumbani.
Mariam.
Sawa mama? Oh oh. Mtoto changu. Ah, nini tena? Jamani. Mariam nini tena?
Mariam, huyu ndo baba yako unajua. Sawa? Nenda naye, sawa mama?
Aya.
Tutakuja kukuona nyumbani.
Bye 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 bye.
Yaani pigo kubwa sana sana unajua.
Umetaka mwenyewe pigo kubwa.
Ila kumbuka kauli la dada, lazima tuipane haki ya watu. Kweli sio kwa kweli kama hawezi kawa kweli mdogo wangu. Ila kweli iliyokuwa kweli itabaki kuwa kweli, na kweli iliyopo kwa yule mtoto yule ndo babake mzazi, lazima apate maradhi ya babake mzazi bwana.
Sawa, mimi nipo.
Sasa fanya hivi, mimi ndo nimeishiwa nguvu hapa unajua. Kwa hiyo mpango mzima mcheki Moses, afu aje tupange issue ya kesho. Mimi ndo nimechanganyikiwa hapo zuka mimi bwana. Mimi niko zangu ndani huko.
Okay, you just don't have to worry. Everything is just gonna be good. Only pressure imekuwa imepanda, but it's okay.
Sasa maana hali yake inanitia pressure toka asubuhi, naona ni hivyo hivyo tu, ni mnyonge mnyonge, haongei chochote. Kiangalia kwa mbali kama anakaoma vile.
Yeah, it's so simple, just so simple. I've heard, but it's only just stress. She had stress, pressure ndio ikapanda, lakini mambo yatakuwa sawa tu. You don't have to worry, be patient. Okay? Good.
Unajisikiaje mama? Sasa mwanangu, unataka nini?
Kitu Uncle Prince na Uncle Samba.
Unasema unataka nani?
Uncle Prince na Uncle Samba.
Unataka kula nini?
Sitakula.
Hey.
Hawahitaji.
Kwa hiyo unamtaka Uncle Samba na Uncle Prince, si ndio? Ah, haina shida. Tutakupeleka kwa Uncle Prince na Uncle Samba, si ndio? Lakini jitahidi ule, si ndio? Utakula eh? Mariam.
Unajua mimi rafiki yangu wameiba mpaka basi jana usiku.
Mm. Mzetu ni kaka. Ningewaona mimi. She, ningewaona mimi.
Yaani mimi uko moto wamekata. Yaani imekatwa yote.
Sasa nakwambia ningewaona mimi ningekata kichwa kimoja kimoja.
Nani mtoto uko moto yote imepelekwa rafiki yangu.
Si ushoga lakini si ushenzi.
Binadamu tumebadilika hivi mbona?
Wewe subiri. Wameanza ligi eh? Wameanza ligi. Safi.
Uncle!
Ha, Mariam. Wewe.
Umekuja na nani? Karibu Andrew. Andrew.
Naam.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu bwana.
Asante.
Sasa siku nyingi bwana.
Salama.
Sema lakini.
Ah, kweli.
Mariamu huyo mwana.
Mariamu kanisumbua kweli yani.
Pole sana. Nilijua huyo. Na wote za jamaa zake huyo.
Yaani anaonekana jinsi gani ana upendo mkubwa sana na wajomba zake.
Kweli.
Amenisumbua. Yaani mtoto naweza nikasema kwamba anamnyima haki. Kwa sababu gani? Ana mapenzi mazito sana na wajomba zake. Yaani kila anachokifanya mimi kwangu kwake ni kero kabisa. Nikimwambia Mariam tufanye hivi hataki, nikimpa hichi hataki, nataka keki hataki. Yaani nikaona kama anamnyima haki kwa karibu na wajomba zake. Nikimuuliza unataka nini, nataka mjomba tu, nataka mjomba tu. Kero ya nini? Nikaona bora nimpe furaha yake anayotaka.
Kwa hiyo
Mariam, nimekurudisha kwa wajomba, si ndio? Eh?
ametumisi sana huyu.
Utafurahi?
Bwana Andrew, shukrani sana kwanza. Shukrani sana kwanza kwa sababu ni hekima na busara ambazo umezitumia mpaka kumrejesha mtoto kwa anko zake, unajua kwa sababu ni mtu kwanza ametuzoea. Ingempa tabu sana kuzoea huko nyumbani kwako. Ila kitu kimoja sisi tunakuahidi, huduma zako utazipokea muda wote ambao zitakazokujia. Kwa hiyo ushakaondoa, cha muhimu tu ushirikiano mkubwa zaidi. Au vipi bwana Samba?
Nafikiri ndio hivyo. Ndio hivyo kabisa. Nashukuru sana kuona tuko tena na Mariam. Yaani kipindi tunamwona Mariam, tunaona picha ya dada yetu ya Hadija. Ndio picha yote hii. Basi jinsi alivyosema kwamba kikubwa tu na cha muhimu kujuliana hali. Unaona, ameamkaje, ameshindaje, kitu kama hicho. Tutafurahi sana. Yeah.
Kwa hilo naweza kusema msijali sana sababu hii ni damu yangu. Tahakikisha niwe makini kujua hali yake inaendeleaje. Kwa hilo msio na shaka kabisa.
Sawa sawa.
Mariam,
Okay.
mimi naondoka eh? Napenda sana.